Karibu tena baada ya mapumziko mafupi, na kama ndio kwanza unajiunga nasi, tuko hapa na Alhaj Abdalla Bulembo ambaye ni mwanasiasa mkongwe, lakini vile vile ni mwanasoka, akiwa akituelezea sasa historia yake, ajali za kisiasa alizowahi kuzipitia, na hapa anatuelezea ajali yake moja.
Basi labda nianzie pale tukuishia kwamba
Mkasimamishwa, mkavuliwa.
tulivyovuliwa wanachama kwa mujibu wa katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi, mwanachama anayo haki ya kukata rufaa.
Rufaa.
Ingawaje mara nyingi madiwani ni kikao cha halmashauri kuu ya mkoa. Sisi tukakata rufaa kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Basi baada ya kukata rufaa tulikaa kama mwaka mmoja na miezi miwili hivi. Tukaitwa, mimi nikawakilisha wenzangu kwenye kikao cha Mheshimiwa Mkapa, na alikuwa mwenyekiti wa chama. Nikahojiwa, nikawakilisha hoja kama ninavyokuambia kwamba sisi msingi wa kugomesha watu wasilipe ushuru ni baada ya viwanda fulani kutolipa kodi. Na wakati ule kodi ilikuwepo. Kiwanda hiki kilisafirisha tani hii, tani hii, tani hii. Manispaa ingepata millions of money. Lakini hawapati. Lakini mwananchi wa kawaida mwenye samaki mmoja anatakiwa alipe kodi. Na bahati nzuri na katibu mkoa alikuwepo pale wakati tunaongelea agenda ile. Da, niko hivyo, ngambia ndio iko hivyo. Swala la mwisho niuliza mzee Meck Sadiki
Ambaye alikuwa nani katibu mkoa? Ndo Mzee Sadiki, okay.
mstaafu leo naye.
Ndio.
Mzee Mkapa akaniuliza, hivi wewe mnataka nini? Mnataka wanachama, mnataka udiwani? Nikasema tunataka wanachama. Udiwani tunachaguliwa na watu.
Ndio.
Sisi hii biashara udiwani si lazima, lakini wanachama wetu ndio msingi. Sasa basi nendeke mtapata majibu. Baada kama wiki mbili tukapata majibu, tukarudishiwa kwenye wanachama wetu wa CCM na tukaambiwa tuendelee kulipa madiwani na tukalipwa stahiki zetu zote. Kwa sababu chama kiliamini tulikuwa tunatetea watu. Isipokuwa wale wenye mapesa yao walikuwa wanatengeneza zengwe, sisi tuondoke. Hiyo ndo ajali ya kwanza ya kisiasa kwenye maisha yangu na ambayo siwezi kuisahau. Na sijapata ajali nyingine tofauti na hiyo.
Hivi karibuni mwaka jana, mwaka 2020, kwenye uchaguzi watu wengi sana ambao walishinda kwenye kura lakini walikatwa. Mmoja kati ya watu hao alikuwa binti yako Halima Bulembo. Nataka tuongelee baada ya hilo tukio kutokea, ulipokeaje kwamba mtoto wangu ameshinda lakini amekatwa, na inawezekana kukatwa kwake hakukuelezwa sababu, labda ulipopata hizo taarifa?
Ilikuwa kwenye kura za maoni eh?
Yes, kwenye kura za maoni kupitia vijana.
Mimi niliona kawaida kwa sababu ni kijana na katika chama chetu wala sijawahi kunyanyua simu, Mwenyezi Mungu ananiona, kumuuliza mtu yoyote alikuwa kwenye vikao ilikuwaje. Mimi nilijua ndani ya chama chetu kinasema uende au usiende. Binti alipata shida sana. Alipata tabu kidogo, lakini nikamwambia sikiliza bwana. Ndio kukomaa kwenye chama, wewe ni mwana CCM na unatakiwa utoke hapa uende kule kule Kagera ukafanya kampeni. Tukataka kubishana, akasema hapana, hiyo ni oda. Inatoka sisi kwa babu, wewe si mwanasiasa. Nenda ukafanye kampeni siku zote, wala hutakiwi kurudi. Oh, sijui uchumi, akasema nitakufanyia, wewe nenda tu. Kwa hiyo akaondoka akaenda Kagera. Kwa hiyo akafanya kampeni katika wilaya zote za mkoa wa Kagera kwa siku zote za kampeni bila kurudi Dar es Salaam. Na watu wakashangaa, huyu mbona kakatwa yumo? Ndo chama, ndo siasa. Unaona bwana? Kwa hiyo mimi kwa sababu ishanigusa kubwa kuliko hii mambo ya kukatwa hii, unakatwa unarudi. Huko nyuma tumezoea sisi, umo haumo ni vitu vya kawaida. Na chama chetu kilivyoundwa hauna mahala pa kukata rufaa. Kikao cha juu kishatoa maamuzi tunatii. Lakini nyie vijana siku hizi mna tabu, unataka ujue kwa nini itokee. Wale wanaosema uende wanazo sababu. Sasa jana kakatwa, leo kaenda sehemu nyingine, na angekatwa kaanzisha mambo mengine ingekuwaje? Kwa hiyo ni kitu cha kawaida. Wala mimi sikupata shock yoyote, alipata shock ile mtoto. Lakini mimi sikupata shock kwa sababu nijua chama kinaweza kusema uende na chama kinaweza kusema usiende, kwa sababu dhamana inayokupeleka ni ya chama.
Usiende. Kabla sijampisha PJ, sasa juzi ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Muheza. Umepata nafasi ya kuzungumza naye na umemwambia nini?
Kidogo tu, kidogo ameenda kuapa, hatujaongea. Nimwambie hongera, wewe ni youth kwa sababu huyu ametoka UVCCM chipukizi mpaka hapo alipo. Natakiwa kwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini unakokwenda kuna wakubwa kuliko wewe. Wewe bado ni kijana. Watii wakubwa, wasikilize, tumikie chama chako na serikali yako. Lakini akipata nafasi sasa ndio utakuja kumwambia unapokuwa kiongozi pale kwenye meza yako unatengeneza maadui wako na ndio unatengeneza wazuri wako.
Wako.
Labda pengine hapo kija kwenye kuongezea kwenye hilo hapo. Halima ni mwanao. Ulimtengeneza au kwa sababu wewe ulikuwa unapenda siasa basi akafuata mlengo ule?
Siku moja Halima alisema kwamba sikumtengeneza, lakini sikutaka kumjibu na sikutaka kujibiza naye kwa sababu hajui ilikuwaje. Mimi nilikuwa diwani kwenye kata yangu ya Nyasho.
Mnatoka mmevaa CCM mnafanya hivi, lakini kabla ya kuwa diwani nilikuwa mwenyekiti wa vijana wa kata.
Mm.
Kila tukitoka Halima ishazaliwa. Kuna mtu mmoja siwezi kumsahau anaitwa Kerenge.
Mm.
Kerenge ni mume wake na Amina Makiragi.
Mm. Mm.
Huyo ambaye Amina ameenda kuwa DC pale Nyamagana.
Ameteuliwa kwa DC ya.
Nyamagana.
Kwa hiyo Amina Makiragi watoto wake na Kerenge walikuwa kwenye kata yangu.
Mm.
Huyo Kerenge mume wake ndiye alikuwa katibu kata wangu wa Chama cha Mapinduzi
Mm.
Wakati wewe ni mwenyekiti wa vijana.
wakati mimi mwenyekiti wa vijana. Kwa hiyo nilivyoenda kuwa diwani, baada akawa katibu kata.
Mm.
Watoto wetu wadogo wakawa wanatembeleana kwenda shuleni. Sasa kwa sababu katibu wangu wa kata huyo mume wake na Amina Kerenge alikuwa anasaidia chipukizi wilaya.
Mm.
Kwa hiyo watoto wakitoka shuleni pale walikuwa wanasoma Mkendo, huyo alikuwa anasoma Nyasho, mwingine alikuwa anasoma Mkendo.
Wewe Mkenya.
Wanakutana pale wilayani, wanaenda kucheza chipukizi.
Mm.
Wanakuja magwaride amechafuka, amefanya na nini. Kwa hiyo akawa interested na yeye muda mrefu akawa anacheza kwa Kerenge kuliko nyumbani. Basi wale akina Kerenge akapanda cheo akawa katibu wa vijana wa wilaya. Wakasema bwana kuna uchaguzi Dodoma, Halima akiwa na miaka 7. Huyu hapa tumemwambia agombee kwenye wilaya, kashinda nafasi ya mkutano mkuu taifa wa chipukizi.
Yupi huyo?
Halima huyu akiwa na miaka 7 hivi.
Halima. 7.
Sasa tunataka kwenda naye Dodoma, akamwambia bwana bado mdogo huyu, akasema hapana. Akasema hapana bado mdogo huyu, tukabishana bishana. Wakasema basi ngoja tuende naye kwanza azoee mazingira. Akaenda. Baada ya miaka 3 tena, Halima anafikisha miaka 10.
Mm.
Akagombea tena akawa. Wakasema sasa ndo tunaenda kugombea nini baraza. Mimi nikawa support, wakaenda Dodoma. Kwa hiyo Halima amekuwa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana Taifa akiwa na miaka 11.
Mm.
Wakati wa utawala wa Nchimbi, kabla Jakaya hajawa rais.
Mm. Rais.
Na ukiangalia picha zake kwenye kumbukumbu zake, kwa sababu Jakaya alikuwa analea vijana, utaona picha ambayo Halima amepiga na Jakaya bado akiwa kitoto kidogo.
Na kuna video ilisambaa hapa karibuni pia akiomba kura sijui kwenye hiyo hiyo. Mm.
Kwa hiyo wakati ule akiwa mdogo tayari akawa mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana la Taifa. Kwa hiyo from pale Halima hajafanya kazi ofisi yote zaidi ya CCM na Umoja wa Vijana.
Mm.
Pamoja na kupata digrii zake hizo kama za kwenu kufanya nini, lakini zaidi amehudumu katika chama, hajaenda serikali kwenye eneo lolote.
Chama.
Kwa hiyo vile akishakuwa vile unamsupport, yo tuna mkutano gani, tunakwenda wapi, sijui vijana wagombea gani. Kwa hiyo ametokea kule kule mpaka anaingia kwenye ubunge. Kwa hiyo hoja ya kwamba nilimwandaa ni kama nilimwandaa fulani, na kwa sababu mke wako anafunguo za CCM na nini, nilitaka kumzuia zuia fulani, mke wake akasema nitanyosha mwenyewe nguo hizi.
Mm.
Nikawa mkimya. Lakini kwa watoto wangu nimewambia ni Halima peke yake. Walobaki hakuna anayemshauri kuingia kwenye siasa, kwa sababu siasa zina
Kwenye siasa.
Una watoto wangapi?
watoto nao wa kutosha.
Aha, lakini mwanasiasa ni mmoja.
Ni mmoja nao wa kutosha. Na nikisema wa kutosha jua kutosha tena, sio 5 7 10, wengi tu kidogo.
Okay, shakuelewa. Shakuelewa.
Of course. Mimi mwenyekiti wa wazazi bwana, nitakuja na mtoto mmoja nini.
Kweli umeupiga mwingi, umeusha.
Kwa hiyo kwenye watoto wangu wote niliokuwa nao mwanasiasa ni
Mm.
Mmoja.
Halima peke yake.
hao wengine waambia siasa acheni. Siasa ina mazuri, ina mabaya, ina kero, ina vitu vikubwa mno.
Inaumiza wakati mwingine. Mm.
Huyu ashavulia nguo, acha yaoge maji yake.
Unajivunia kuwa na mtoto kama Halima?
Anajivunia kuwa na watoto wengi, lakini anajivunia kuwa na mtoto anayefanya siasa kama nilivyofanya mimi.
Ndio hicho. Sawa, mtazamaji, basi kija nafikiri niingie sasa mimi.
Sasa wewe ingia ulingoni.
Naingia sasa.
Ingia kwenye ulingo wako.
Tumemzungumzia Alhaji Abdalla Bulembo kuanzia kutoka kwenye mwenyekiti wa umoja wa vijana wa kata, kaenda kwenda kuwa diwani, kaenda kuwa naibu meya, kaenda kuwa campaign manager wa rais, apumzike kwa amani Mzee Magufuli, rais wetu wa awamu ya 5, lakini pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi.
Meya wa rais. Yes.
Yote hiyo ni siasa. Lakini kwa watu wengi ambao wa kizazi hiki cha karibuni hawaelewi kwamba Alhaji Abdalla Bulembo ni mtu wa michezo. Kwa faida ya mtazamaji, kwenye michezo sasa, tupe experience yako tangu ukiwa fahamu. Mimi namkumbuka kakaangu Abdalla Majura, miaka hiyo wanapambana na chama cha soka mkoa wa Mara.
Mm. Abdalla Majura tena.
Ndio huyu
Ndio huyo Alhaji Abdalla Majura
Oh, Majura
Majura Bulembo.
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 Yeah.
Lakini kuna yule mwingine pia.
Yule mtangazaji. Yeah.
So kumbe naye ni Majura, okay.
Yule Abdalla Majura.
Yule Abdalla Idrisa Majura, mimi Abdalla Majura Bulembo.
Majura Bulembo.
Mm.
Hebu tupe sasa experience.
Historia ya mpira mimi nimecheza. Cheza primary na sekondari. Mpira umenipa madhara kidogo, nilivunjika mguu na mkono.
Mm.
Mimi nilikuwa nacheza golini. Lakini baada ya pale nikaanza kufanya kazi ya ujasiriamali, kuhangaika. Mi kazi niliyofanya Baada ya kutoka sekondari kidogo nilifanya kazi moja inaitwa panel beatings, kunyosha magari na kupuliza rangi.
Mm.
Kazi hii nimeifanya Sido Bukoba, nikatoka Sido Bukoba nikaenda Dodoma, kuna kitu moja ilikuwa inaitwa Takasing. Sasa nikiwa Takasing pale naenda mpirani. Zikaja semina za referee. Instructor wetu alikuwa mzee marehemu Kasim Chona.
Ah, mzee wa Mwanza. Mm.
Tukafanya mtihani, nikashinda. Nikawa mwamuzi class 3. Nikaendelea sasa. Nikaenda tu. Nilipotoka Dodoma kurudi Mara, nikawa referee class 1. Kwa hiyo nimechezesha mpira hii ligi za kanda, wakati ulikuwa na ligi za kanda hizi.
Yeah. Mm.
Mutex, NBC Shinyanga, Pamba, sijui nani, huko tumecheza.
Mm. Mm.
Basi baada ya hapo nilipokuwa referee, ukaja uchaguzi mkoani kwangu pale, wanataka katibu wa kamati ya waamuzi wa mkoa.
Mm.
Nikagombea nafasi ile, zikafanyika figusi. Piga kura ikaja waamuzi tunafahamiana kama 12 tu. Kura watu na Mara ina raha moja kubwa kuliko sehemu nyingine, kwa sababu sijaona. Mara wakiwa watu 10 wanataka kupa kura, hatukupi, hatukupi. Watatu wakisema hatukutaki, watakwambia hakutaki na hatakupigia.
Mm.
Ufanya unachofanya. Siasa za Mara ziko straight kwamba tutakupa na hatukupi, na ambao hakupi wanakupa na sababu kwa nini
Mm.
Hawakupi.
hawakupi. Sasa mimi nafasi ya kushinda ilikuwa inaonekana ipo, lakini pale alikuwa mwenyekiti wangu wa mkoa anaitwa Daudi Misango, basi nikaminywa, kaonekana sikushinda, ameshinda mzee mmoja anaitwa Abdi Augosi.
Mm.
Waamuzi wakasema tupige za mgongo, wasema hapana. Nikamwambia jamani, haya ndio matokeo. Huyu alinikataa Misango, huyu nitakwambia nafasi yake kwenye mpira.
Mm.
Basi uchaguzi wa kuja chama cha mkoa, nikaingia nafasi ya Misango, alikuwa katibu mkoa. Nikashinda. Misango akatoka, Saidi Elsa akawa mwenyekiti wangu. Saidi Elsa alivyokuwa mwenyekiti wangu, unavyokuwa katibu wa mkoa zamani tofauti na leo, wameminyaminya sana kwenye TFF.
Mm.
Sisi tulikuwa tunahudhuria vikao vyote vya kitaifa. Tunakuja kwenye mikutano na nini, tukafanya mpango, nikaomba kufanya mkutano mkuu Mara. Hiyo ni mwaka 95, 95 au 94 wa chama cha soka taifa.
Mkutano mkuu sasa wa chama cha soka taifa FAT enzi hizo.
Hizo tukafanya pale Dodoma Msoma Hotel.
Mm.
Ukaja Mara. Lakini wakati ule akawa amefariki mtu mmoja anaitwa Mwakasungura kutoka Mbeya, akiwa mjumbe wa kamati ya utekelezaji.
Mm. Ndio.
Wakasema hii nafasi tuijaze. Kwa hiyo nafasi tukafanya uchaguzi pale, wagombea tukawa wawili, mimi na mwenyekiti wangu. Tunagombea nani awe mwenyekiti mjumbe wa kamati ya utekelezaji ya taifa. Mimi nikashinda. Kwa hiyo nikaingia kwenye mpira ngazi zile za nchi, si ndio? Akiwepo mtu mmoja kwenye mpira, sio kama mtamkumbuka, alikuwa akiateka ya mzee bwana mmoja anaitwa marehemu Geras Rubega.
Alikuwa ametoka Tabora.
Alikuwa Kim Kisutu pale, ndio akaenda kuwa pale na sisi ndo tukaingia.
Mm.
Baada ya kuingia Ndolanga akaingia, ndo tukaanza. Kila mimi nikigombea nashinda, naitwa dogo actually kwenye mpira, nimeingia muda mrefu. Tukaanza zile ligi za Mara, Maji Mara, Tanapa ile ni Polisi Mara, tunacheza nao.
Mm. Polisi.
Kwa hiyo kwenye kanda ya Ziwa na kwenye mpira mimi nimeingia nikiitwa Togo. Tumekwenda, tumeongoza, tumefanyaje? Na changamoto ziko nyingi kwenye mpira. Kwa hiyo mimi nimekuwa kwenye mpira mpaka nilipoacha kugombea. Sio kwamba nilishindwa. Nikasema sasa staili ya mpira tumefika nayo mwisho, nikarudi kwenye siasa zaidi.
Mm.
Ukaamua kustaafu kule.
Nikaamua kutoka kwenye mpira kule. Lakini wakati kwenye mpira niko kwenye siasa. Lakini siasa za chini kwa maana udiwani.
Yeah, unafanya.
Mm.
Ndio unaibu meya na nini. Kwa hiyo nilikuwa natoka kule nakuja Dar es Salaam hivi.
Unaibu meya sio siasa za chini lakini mzee.
Sasa za mkoani, naibu meya kwa ngapi Tanzania? Kwa hiyo mimi nikawa naendelea na huko.
Mm.
Nilipotoka kwenye mpira huku nikarudi huku.
Mm.
Lakini nikaendelea kuwa shabiki mzuri wa Simba, nikawa nasafiri nje, timu ya taifa ikiondoka tunakwenda.
Mm.
Basi mwaka juzi ndio wenzangu wakaniona walioko TFF, wakanipendekeza kuwa mdhamini wa bodi ya wadhamini ya TFF. Ndio tuko hapo.
Unakuwa ni mjumbe wa bodi ya wadhamini TFF.
Ni mjumbe wa bodi ya wadhamini ya TFF. Tuko wanne.
Sawa sawa.
Kwa sorry PJ, kabla hujahama hapo samani, kwa faida ya watu kama mimi ambao hawako sana kwenye soka, wafahamu sana soka, tunaposema bodi ya wadhamini, jukumu lako linakuwa lipi?
Mm-hmm.
Jukumu ya bodi ya wadhamini ndio wenye mali za chama. Mali zote zinazohusiana na TFF ziko chini yetu. Wakitaka kupata kiwanja labda TFF ili uweze kuwasainia, sisi ndio tunatakiwa kusaini kupeleka lita ili wasajiliwe. Hawawezi kuuza mali za chama au kuondoshwa bila sisi kukubali au bila kujua. Kwa hiyo jukumu la bodi ya wadhamini ni mali za chama, si watendaji.
Za chama, okay.
Vikao mtakaribishwa, lakini sisi tuna kaeneo ketu kulingana ilivyoandikwa ndani ya katiba kwamba jukumu la bodi ya wadhamini ni hili.
Okay, sasa twende hapo hapo. Mjumbe wa bodi Ya wadhamini ya Shirikisho la Soka Tanzania TFF, ni bosi. Lakini kwa kipindi hiki ambacho tunazungumza kuna mchakato wa uchaguzi wa nafasi mbalimbali katika shirikisho la soka Tanzania. Na kumekuwa kuna mazungumzo yanaendelea mitaani, kampeni za chini kwa chini, mchakato unavyokwenda mpaka hapa majuzi kuna watu ambao wameinguliwa kwamba hawakukidhi vigezo na vitu kama hivyo. Lakini tumeona kuna barua Alhaji Bulembo ambayo umeiandika kwenda shirikisho la soka ulimwenguni FIFA kwa mantiki ya kuangalia namna katiba ya TFF ambavyo inaweza ikawa inakidhi mahitaji ya sasa ya uendeshaji wa soka na mazingira ya nchi kwa ujumla. Unaona? Sasa watu wanajiuliza uhalali wa wewe kuandika barua ile FIFA. Wakati huo huo wewe pia uko kwa namna moja au nyingine ndani ya shirikisho katika bodi ya wadhamini. Ni kipi ambacho pengine kimekusukuma kuandika barua hii kwenda FIFA?
Unajua kuna vitu tunavifanya kwa ajili ya watu, lakini watu wengi tumependa kufanya vitu kwa ajili ya nafsi zetu. Yaani unataka kufanya kitu kwa sababu kesho utakuwa kitu fulani. Lakini mimi nishastaafu mpira. Mimi ni mjumbe wa bodi ya wadhamini. Nafikiri umeulizia juu zaidi, labda niende chini kidogo. Tarehe 7 mwezi wa 5 nilimwandikia waziri wa habari, sanaa na michezo kwamba ndani ya katiba ya TFF kuna vipengele vinavyokwaza waliocheza mpira. Vipengele hivi ni vizuri vikaondolewa ili uchaguzi unaokuja uwe huru na haki.
Haki.
Kipengele cha kwanza, kuwa na degree. Kasema kipengele hiki kinakwaza. Kinakwaza kwa sababu gani? Wacheza mpira wengi wenye sifa ya degree ni wachache sana, hawajapata degree. Wamecheza mpira miaka 15, 17, ameendelea mpaka miaka 30 anastaafu, anaenda labda kwenye kochi na nini, hajaingia darasani. Lakini nasema kuna kipengele kingine kwenye wilaya ambacho kinaitaka ili uwe kiongozi wa wilaya lazima uwe na form 4. Akasema na kipengele kinakinzana na matakwa ya mpira ya wacheza mpira. Wilaya watu wanasoma mpaka form 4 hapo, lakini hawana interest ya mpira. Hawakucheza mpira. Wale wacheza mpira hawana nafasi hiyo. Kwa hiyo nikamwambia ni vizuri waandike, kwa sababu katiba ya TFF inapita kwa msajili wa vyama. Ndio maana nikamwandikia waziri. Sasa mnajua waziri kama waziri, msajili wa vyama yuko ofisini kwake, kwamba hii constitution imeweka sio nzuri, lakini nikawapa na reference.
Ndio.
Ukienda FIFA katika vigezo vya mgombea hamna elimu. Na FIFA nafikiri ndio wangetaka profesa kwa sababu ni duniani huko.
Ndio.
Ukija CAF hamna kigezo cha elimu. Ukija Tanzania kuna kigezo cha elimu. Nikamwambia unataka kutengeneza kisiwa gani? Kwa nini mnaondoa watu wa mpira kwenye mpira?
Ndio.
Waziri hakunijibu. Mpaka leo ninavyoongea hata mistari miwili hakujibu.
Kwa maana unamuongelea Mheshimiwa Innocent Bashungwa.
Of course namwongea waziri wa michezo na utamaduni, ndio bosi wetu katika hilo.
Ndio.
Basi nikasema mimi na kawaida unampa mtu mwezi mmoja. Mwezi mmoja ulivyokwisha, juzi mwezi kwenye tarehe 7 au 9 ya mwezi wa 6 nikaita wanasheria wangu Bwana Mosha, tukakaa naye kutoka Neptune Law Chambers, nikamwambia kuna 1 2 3, kwa sababu tunahamia kwingine sasa, tunaenda FIFA.
Ndio.
Nikaandikia FIFA, kwa Tanzania kuna tatizo. Hii constitution ilivyo haitendi haki kwa wacheza mpira. Sikuja na barua. Ndani ya barua yangu ile nikamwambia Mbwana Samatta anacheza Europe Today, lakini hawezi kuongoza mpira wa Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Hana degree. Kama sasa tunatengeneza kisiwa cha kuondoa waliocheza mpira kwenye mpira kuleta watu wengine. Na degree inayotakiwa haijawa specific kwamba labda iwe degree ya michezo. Ni degree yoyote, shahada yoyote, ana haki ya kuongoza mpira. Huyu alivunjika mguu, huyu alicheza akalala bila kula kufanya nini, hana haki ya kuingia kwenye mpira huo. Sasa baada ya kuandikia FIFA mpaka leo asubuhi nakuja hapa, FIFA hawajajibu. Lakini na imani FIFA watajibu ninavyowajua. Kwa sababu kwa nini naongelea FIFA? Miaka 20 iliyopita Bulembo, Muhidin Ahmad Ndolanga, Amini Bakhresa, sisi ndo tulipeleka serikali mahakamani kuhusu mpira wa Tanzania. Na FIFA alikuja na tukakaa na serikali tukakubaliana. Haya maendeleo yaliyopo leo kwenye mpira hayakuja yenyewe, kuna watu waliyatengeneza. Unaweza usio na thamani, si ndio? Au ukafutika au ukasaulika, tenda wema uende zako.
Lakini tena hapo hapo Alhaji Bulembo, Inaleta picha tofauti kidogo kwamba nyinyi mlikwenda kuishtaki serikali, sio kwamba pengine shirikisho lilikuwa lilishtakiwa pengine labda na klabu fulani.
Yeah.
Hebu tupe scenario ya TFF kuishtaki serikali.
Tulishtaki serikali.
Turudishe nyuma kidogo.
Serikali ilikuwa imebeba majukumu ya mpira, imeyapeleka kwenye ofisi ya msajili na baraza la michezo. Tukasema hivi vipengele tunavyoongelea katika vipengele vya FIFA so and so haviruhusu mpira huu kukaa chini ya serikali. Kwa hiyo tukaenda kukomboa mpira ule ujitegemee, serikalini ishiriki vile inavyotakiwa kushiriki, kwa sababu hii ni nchi.
Kutoka serikalini.
Serikali itasajili ile katiba za vyama, itaangalia isipingana katiba ya nchi.
Ndio.
Kuna vitu ambavyo huwezi kuvikwepa, hivyo vikabaki serikalini. Hivi vingine vya kukaa baraza la michezo liwachuje, liseme huyu anafaa, liseme huyu hafai, sisi ndo tuliondosha kule kuleta huku kwa wakati ule. Kwa hiyo leo nachokuambia kwamba kuna watu wanafanya kwa faida yao, wengine kwa faida. Mimi leo hoja yangu inayonipeleka FIFA ni kwamba wacheza mpira wawe na haki ya kuongoza mpira, not me. Mimi nishastaafu, nishaondoka.
Ndio.
Na wengine wakaniuliza 2006 ulikuwa kwenye vikao vile, kwa nini ukulalamika? Nasema sawa. Mheshimiwa Mungu amlaze mahali pema Magufuli, mimi aliniteua kuwa mbunge kuingia bungeni. Mimi si mwanasheria, sija hata siku moja kwenda kwenye sheria. Lakini bungeni kuna katiba unajifunza, kuna kanuni, kuna taratibu, si ndio bwana? Sasa ukishatoka kule unaona kuna vitu vinakosewa, haikuzuii kufanya marekebisho.
Ndio.
Ila wenzangu wa TFF kwa sababu wamekuwa na kiburi, wamekuwa na kichwa kigumu, wana interest, wasema huyu anapiga kelele. Lakini nakuhakikishieni mimi sipigi kelele. Na uhakika FIFA watakuja, na kama FIFA asipokuja, ziko stage nyingi na ambazo nishazi apply mimi.
Sasa Alhaji Bulembo, kwa nini umeenda mbali sana? Maanake shirikisho ni kwa nchi, alafu pale juu ambaye ni baba wa mashirikisho yote ya soka barani Afrika ni shirikisho la soka barani Afrika CAF. Kwa nini kupeleka barua yako kwanza CAF, wasikia unasemaje, ukaenda moja kwa moja katika shirikisho la soka ulimwenguni FIFA, au taratibu zikoje?
Mara nyingi yako mambo unaweza kuyapeleka CAF. Na CAF kuna mambo unayoweza. Ninaposema FIFA anakuja, FIFA akiona agenda ndio ipeleke na fana CAF, atawatuma CAF kwa niaba yao, watafanya nini? Watakuja.
Wafanye kazi.
Lakini unapotaka kushtaki, unashtaki kwanza kwa baba. Hapa kuna jambo kubwa. Hapa kuna watu wanataka kuchaguana. Hapo umeona figisu zilizotengenezwa. Hapo unaona watu wa mpira wanafukuzwa kwenye mpira. Hapo umeona mtu ametoka Zanzibar sale anaongelea swala la muungano. Unaona? Yaani hapa kuna contradiction kubwa ambayo waliokalia mpira hawaioni. Lakini I assure you, hatufiki kwenda Tanga hujaona mchezo huu unachezwaje na haki za watu zinapatikanaje. Mimi maana yangu ya kusema mimi nimetoka serikalini, mimi mtu wa chama, mimi mtu sitaki kupambana serikali yangu, you know. Lakini wavyoandikia watu hawakujibu, hawaoni umuhimu. Na nimeandika na simu wakubwa nimewapigia na nikawaambia nilichopeleka kwao. Lakini wakaona mimi nacheza karata. Kwa hiyo mimi naenda FIFA na FIFA nawapa mpaka wiki ijayo.
Okay.
Ikifika wiki ijayo FIFA hawajaja, nitakwambia ni stage nyingine, ziko nyingi stage za kwenda.
Sasa hapo hapo Alhaji Bulembo, umeandika kuhusiana na nafasi ya wacheza mpira kupewa platform katika uongozi peke yake, au pia kuna masuala mengine ya ushirikishwaji? Kwa mfano miaka ya nyuma kulikuwa kuna ligi ya Muungano ambayo ilikuwa inaleta sura ya muungano kwamba kuna timu tatu ambazo zinashika nafasi ya juu bara zinacheza na timu tatu kutoka upande wa pili wa wenzetu visiwani Zanzibar, anapatikana bingwa wa Muungano.
Yeah. Yeah. Bara. Sawa sawa. Sawa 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 sawa.
Lakini kwa sasa hivi haipo.
Sawa.
Inamaanisha kwamba hata sura ya muungano katika swala la michezo kama inapotea. Hilo pia umelitazama?
Nilichofanya mimi kwa sababu sikutaka kuiga mawazo ya wenzangu, nimeandika vipengele vyangu viwili vya form 4 na chuo kikuu, lakini nikaongezea hoja mpya ambayo wameitoa kwenye katiba kwamba makamu mwenyekiti wa TFF siku zote anachaguliwa, lakini this time wameiondoa, wanasema wao kuteuliwa. Rais akishapatikana ana nafasi ya kumteua makamu mwenyekiti anayefanya nini, anayemtaka, ambayo this is wrong, kwa sababu makamu mwenyekiti wa TFF ndo mwenyekiti wa kamati ya fedha ya chama, si ndio? Yaani ukishakuwa makamu mwenyekiti unakuwa mwenyekiti wa kamati ya fedha. Nikamwambia kipengele hiki nimekiona kwa sababu lazima makamu mwenyekiti apigiwe kura tumjue uwezo wake, uaminifu wake ni nani, si ndio bwana?
Ndio.
Wanachama General Assembly ifanye nini? Imjue. Lakini hilo wameliondoa, nikaongeza. Lakini la pili nikaongea swala la dhamini kwamba kumeongezeka kipengele cha wadhamini wasiopungua watano. Lakini akikusema hata kwenye CCM sisi mtu anataka urais anayetembea nchi nzima, anadhamini wanachama, anaendelea, vikao vya juu vitajua. Lakini nimeona juzi hapa kuna vijana wameondolewa, wamecheza mpira, wamejiendeleza, wamekuwa na hiyo elimu, lakini ambia ni siwezi kuficha. Why unamkata Almayasi kwa mpira? Kwa nini?
Kweli.
Ana ushiriki, anauchambua, ameucheza, amefika level ya juu.
Hiyo elimu anayo.
Hiyo elimu anayo. Leo namwambia tu kwa sababu kupata udhamini. Is it true? Kwa hiyo mimi nasema pale ndani liko jambo. Pamoja na mimi kuwa mdhamini, wale watu kwa maneno niliyosema wangekuwa na uwezo wangenifuta, hawezi kunifuta.
Kisha kuwa mdhamini kitu fulani, ndoa fulani ngumu kidogo.
Aha.
Sio rahisi.
Kweli.
Sio rahisi. Usimbe mtu udhamini kirahisi, si rahisi, si jambo rahisi.
Na udhamini wamekupa wenyewe.
Wamenipa wao, mimi sina dhambi nao.
Sasa mbona kama kwani Alhaji kabla ya kufika kote huko kwenda kupeleka barua FIFA, kuongea na waziri, wewe ni mjumbe wa bodi ya wadhamini na hawa shirikisho ndio walikupa heshima hiyo na kuomba mzee, tunaomba utusaidie hapa. Kwa nini usingeongea nao kwanza?
Unashiriki kikao gani ukishakuwa mjumbe wa bodi ya wadhamini?
Si unapelekea tu barua kama alivyompelekea waziri. Jamani, ushauri wangu ni huu.
Nimekutana mimi kwa Lila, nimekutana Karia, kaniuliza Bulembo vipi sasa tena?
Mm.
Nikamwambia hapana. Karia, mimi na wewe kwenye mpira tunaondoka. Tuna kizazi chetu kinakuja, tuna watu wetu wanakuja.
Mm.
Hii jengo lilivyojengwa sio, tuwatafutie haki watu wengine.
Mm.
Na hili nimelisema pamoja na wapambe wa Karia wanamdanganya, lakini nikamwambia mimi Karia your brother ni rafiki yangu kabisa, sio bahati mbaya.
Mm.
Amenipigia kura natoka Mara, nimempigia kura natoka Tanga. Karia sio kwamba kwenye mpira ameanza leo, yuko muda mrefu.
Mm.
Isema hawa vijana vijana wanaochipukia chipukia kumbana mbana mbavu ndio wenye shida.
Mm.
Kwa mimi sina agenda Karia, kwa sababu TFF kwenye kufanya vitu imefanya maendeleo, imefanya mpira wetu umepanda kidogo, umesogea.
Mm.
Lakini kuna mapungufu ndani ya constitution yao.
Mm.
Dhambi gani kurekebisha? Kwa hiyo mimi hata brother wewe tumejuana miaka mingi, rafiki yangu.
Ndio, ni kweli.
Mimi ugomvi wangu watu wote nagombana nao ni kuambia ukweli. Mimi naweza kuambia sasa koti halijakaa vizuri.
Mm.
Sasa uchukie, upende, usipende, hilo ni jukumu.
Mm. Lakini ukweli umeusema.
Mimi ukweli wangu ndio unanitesa kila siku.
Mm.
Kwa hiyo katika Karia nimemwambia vipengele hivi vinabana mwanya.
Mm.
Mimi naomba kuuliza, huu mchakato wa wadhamini ukoje? Kwa nini mtu mwingine anakosa wadhamini? Yaani kwa nini Karia apate wadhamini, Ali Mayai anakosa wadhamini?
Mm. Mm.
Yaani ukoje kwa faida ya layman kama mimi?
Tena nafikiri Kijo umeuliza swali moja zuri sana. Yaani hapo ndo penye utamu wenyewe. Au mdhamini naye anatakiwa kuwa na wadhamini na wawe na vigezo fulani.
Kuna shida.
Mm. Mm.
Sitaki kuingia kwenye undani sana, lakini kuna shida. Shida ni moja. Unasema upate wadhamini wasiopungua 5. Swali unaloliuliza na mimi sitaki kuuliza, lakini nataka nikupe majibu mimi. Wasiopungua 5. Wewe umeshamdhamini Karia amefikisha 5. Kwani kwingine mnafuata nini? Kwani msiache kwa ajili ya wengine?
Wanatakiwa wadhamini watano kwenye kila mkoa, wasiopungua 5 kwenye kila mkoa au
Wasiopungua 5 kwenye mikoa, kwenye vilabu, kwenye nini, si ndio? Na wote tuna swali linalofanana. Wewe umeshamdhamini Karia amefika 5, si ndio?
Mm.
Kwani Karia aende ya 6 na 7? Kwa sababu kilichofanyika ndani ya mchezo huu ni kwamba asilimia 95 au na 9 imemdhamini Karia. Kwa hiyo ukifika Mara nakwambia hatuwezi kudhamini, tumeshamdhamini ni Karia. Ukifika Tanga tumeshamdhamini
Yaani
Mm.
Karia.
wote wamemdhamini mtu mmoja
Wote kawabeba yeye. Sasa hawa wengine na condition walioweka, ukishamdhamini mmoja huruhusi kumdhamini mtu mwingine.
Uruhusi mwingine.
mwingine.
Ndio bureaucracy ambazo nakwambia this is not fair.
Ya kuna shida.
Kwa sababu gani? Kama unataka kudhamini wewe umeshadhaminiwa, tudhamini sisi. Na mistake nyingine inayokuja ni kwamba ili tukudhamini wewe inabidi chama cha mkoa au klabu ikae kamati yake ya utekelezaji iseme wagombea walikuwa 5, sisi tunampendekeza fulani. Sasa hizi siku 4 ulizoweka katika tamaduni za Tanzania tunavyojua, unaweza ukaitembea Tanzania nzima kutafuta wadhamini siku 4 ukamaliza?
Mm. Mm.
Haiwezekani, haiwezekani,
Hata ikawa ndege utamaliza?
Mm.
haiwezekani.
Mm.
Kwa hiyo hapa ndani kuna sintofahamu aliyoisema Bwana Ali Saleh, na kama ulivyouliza swali la msingi hapa, sisi mimi nimeshiriki wakati wa Ndolanga na huyu Karia akiwa kwenye swala michezo.
Mm. Mm.
Mimi namsema Karia makusudi tu kwa sababu tumekuwa naye miaka mingi, si mgeni kama wengine alionao mgongoni.
Ndio. Mm. Mm.
Unaona, tukicheza ligi ya Muungano, Zanzibar itatoka Malindi, KMKM, Small Simba.
Mm.
Tanzania labda itatoka Simba, labda Yanga au Mtibwa au Pamba, si ndio?
Mwembeni sema. Pamba. Mm. Mm.
Mnaenda kucheza kwenye ligi ya Muungano. Mlivyokuwa mnaenda kucheza ligi ya Muungano, pale pale ndo mnapata nafasi wale makocha kuchagua national team.
Mm.
Wakishachagua national team, national team inakuwa ni ya Muungano. Akitokea Sunday Kayuni ndo kocha mkuu, anakuja Hafidh Badru kutoka Zanzibar ndo na msaidizi wake.
Mm.
Ikitokea tunaenda kwenye michezo ya kimataifa, viongozi mnachagua wawili, lazima mmoja atoke Zanzibar kuwakilisha nchi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaweza kuona mambo yanayokuja hapa. TFF ya leo iliyopo imetengeneza kisiwa cha kuiondoa Zanzibar kwenye ramani. Na Zanzibar hawezi kuwa mwanachama wa FIFA. Kapewa juzi hatamu ya kwenda kwenye kafu, FIFA akasema mmekosea. Hii ni nchi moja. Zanzibar wanaenda wapi? Kwa sababu hata ukisema ikuandikwa kwenye vitabu vya Muungano, sisi busara yetu ilikuwa inatutuma kwa sababu Muungano ni wetu na tunao na tumeuridhia, lazima tushirikiane Wazanzibari kwenye jukumu hili.
Mm. Ndio.
Leo anakuja mtu mmoja anauliza swali, TFF imepata bilioni 5, Zanzibar zimeenda shilingi ngapi?
Mhm.
Kwenye hizo
Hata senti 5 haijaenda.
Wanasema zimetoka zimekuja kwetu.
Wakina nani? Kwenu ni Tanzania, hakuna kwenu bara na visiwani.
na visiwani.
Ndio maana leo tukitaka waamuzi wa FIFA Wakija FIFA instructor wa marefari Zanzibar wanaitwa kuja kufanya mazoezi hapa ya kupata FIFA referee.
Ndio.
Wakishaenda wanasaishwa mtihani, tunawapata kutoka Zanzibar FIFA referee, si ndio? Tunawapata bara mafifa referee. Kwa ikifika kule tunaungana, ikifika mengine hatuungani.
Tunawachana.
Hapa ndani brother, kuna conflict kubwa ambayo mimi nawaambia TFF waendelee kuchujana, waendelee kufanya nini, I'm sure 100% hakuna uchaguzi bila kufanya marekebisho.
Kwa ueledi wako, umekaa kwenye mpira, upo TFF sasa hivi bodi ya wadhamini, ukilitazama hili jambo lenyewe kwa mapana yake, unadhani kuna nini ndani yake? Kuna kitu gani hasa ambacho ndio kinasababisha yote mpaka kilichotufikisha sisi hapa leo?
TFF kuwa na kichwa ngumu tu. Wewe unaweza kuwa hapa Clouds, mtu akakushauri bwana, unajua pale jambo na neno haijakaa vizuri, hutaki. Hutaki tu, lakini kiraka kinafanya nini?
Kinaonekana.
Kinaonekana. Kwa sababu kama si jeuli kuomba FIFA tuleteni pesa ya kufanya mkutano mkuu, tuna vipengele tunataka kurekebisha kwa amani na utulivu, si ndio bwana? Gharama yake nini? Tunawahi nini kuchaguana? Lakini leo zogo hili likianza, mimi nakwambia zogo limeshaanza hili. Mimi simu yangu inaongea na mimi nachukua tahadhari zangu kwa sababu mimi nimetoka serikalini, mwanachama wa CCM ni nini, sitaki kuleta zogo, lakini wako wenye zogo lao wataliona kwenye hili.
Ndio.
Wao hawataki kusikia, lakini masikio yatasikia na watu wataona, lakini siku ya mwisho haki itatendeka.
Unahisi Alhaji Bulembo, FIFA kama watakuja katika baadhi ya vitu ambavyo umevi highlight, kitu gani ambacho kinaweza kusababisha pengine au kuhatarisha soka la Tanzania kufungiwa kimataifa?
Watu wakienda mahakamani,
Wale ambao watiania.
mimi nakwambia shekhe, unajua mimi nilimwambia waziri wangu Bashungwa mdogo wangu kwamba swala la mpira asicheze nalo. Wizara ile ni kubwa, lakini ukiongelea mpira umegusa nchi. Ukiongelea mpira tu, handling wanaifanya kwenye swala hili la TFF italeta majibu mabaya.
Ndio wapiga kura huko huko.
Na ikileta majibu mabaya watasema akina Bulembo alianzisha. Sisi tumeanzisha kwa nia njema kwamba wacheza mpira wa Tanzania wapewe haki yao. Anatoka Alisale anaongelea muungano, ni hoja strong ambayo watu hawataki kulala, waione. Hii ni nembo ya muungano, nchi ni Tanzania, si ndio bwana? Unapofika kwenye mpira ukasema Zanzibar hayupo, unatengeneza kitu gani? Wacha agenda za Bulembo inawezekana zikawa hafifu, hazifai, si ndio? Hii agenda muungano unaionaje? Unaweza ukaiacha hewani ukapuuza. Watu mkakaa mnasubiri uchaguzi, mtaufanya? Kwa sababu nchi hii mambo yakishindikana kuna mahala pa kwenda. Kwa sababu barua nimwandikia waziri nisema kwamba mbunge aliyeko bungeni, katiba ya nchi inasema kwenye kuongoza mtu ajue kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza. Hiyo ndo katiba ya nchi.
Kusoma na kuandika, na hata sio kuelewa, yani ujue kusoma na kuandika.
Kusoma, ukishajua kusoma utakuwa umeelewa.
Sina kuelewa.
Kusoma na kuandika Kiswahili au Kiingereza.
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 Ndio mbunge aliyeko bungeni anatunga sheria. Lakini mbunge anayetunga sheria akija TFF hana value ya kugombea.
Hana sifa.
Mzee Bulembo, unaweza ukanishawishi kwamba viongozi walioko madarakani hivi sasa katika shirikisho la soka Tanzania, TFF, wanaweza wakarejea busara zao na kusogeza uchaguzi mbele ili kuyafanyia mapungufu haya ambayo wameyazungumza kwa kipindi hiki hapa tunazungumza?
Dakika 5 tu. Kwa sababu anachokifanya hela za uchaguzi watapata kutoka FIFA. Nikwambia FIFA kuna malalamiko ya wadau yameshafika kwenu, kuna mantiki. Sisi tunawapa taarifa. Baada ya kufanya uchaguzi tarehe 7 tunafanya mwezi wa 10 au tutafanya Januari mwakani, vyovyote, si ndio? Ili wadau tuwashirikishe, tufanya nini?
Ndio.
Marekebisho kuokoa mpira wa Tanzania. Juu sikia mdogo wangu Kidao anasema tutafungiwa. Nani anasababisha tufungiwe? Sisi tunaleta hoja, unadharau. Nchi ikifika kufungiwa itafungiwa. Na katika kufungiwa sisi tulioko uraiani hatuna madhara. Wenye madhara ni nyinyi mnaosimamia mchezo huo. Sio kama nimejibu hoja yako.
Ndio.
Nafasi ipo, bado ipo ya kulinusuru soka hili.
Ndio.
Lakini kama hawezi kunusuru, yataingia mambo hapa ambayo tutaanza kunyosheana vidole.
Ndio.
Na mimi ndio maana nikamwambia toka mwanzo, nimeandika kwa waziri, nimeandika FIFA, naenda kwa stage tu, siishii hapo. Kuna mahala nitaishia ingawa sipataje leo. Kuna mahala nitaishia. Kwa hiyo kabla uchaguzi haujafanyika kuna mahala nitaishia. Na inawezekana isiwe mimi, wakawa wengine wameshaishia huko huko. Kwa nini busara isitumike? Karia nayo busara. Kinachotesa Karia wapambe wake ambao wanaamini itakuwa, lakini siku ya mwisho madhara yatarudi yeye, kwa sababu anaongoza taasisi. You are president katika shughuli yenyewe. Kwa hiyo alitakiwa atumie busara alionayo, alione hili. Jamani yeye, kama ndio utekelezaji jioni hapa kuna jambo.
Mwisho wake sio mzuri.
Sio mzuri, ndio.
Tunaposema Kidao nasema tunusuru mpira. TFF nao wanatakiwa nusuru mpira. Sio sisi tunaosema tu.
Ni kweli.
Wao waliosimamia shughuli hii wanatakiwa nusuru mpira wetu kwa kuona maana. Okay, mambo ya Bulembo ya elimu hayana maana. Zanzibar haina maana. Unaweza ukakaa mezani ukala chakula, ukasema mpira kesho upo. Zanzibar haina maana. Oh, seriously.
Nataka nikurudishe nyuma kidogo kwenye swala la barua yako kwa Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana. Labda hii barua uliipeleka vipi? Yaani umethibitisha kwamba ile barua kweli ameipokea, imemfikia?
Sikutaka kuyasema kwa sababu umeniuliza.
Au huwa kuna dispatch.
Barua imeenda kwa dispatch, ikapelekwa ofisi ndogo pale inaitwa LPF pale, wana ofisi ndogo pale Dodoma mjini pale. Yule alivyopewa na yule aliyepokea na akatuwekea na namba yake, kaandika na tayari alipokea barua tarehe 11. Nikafanya effort, ilifika kwenye tarehe 15 nikampigia waziri, kuna barua yangu mezani kwako, umeiona?
Alipokea.
Mdogo wangu tunaongea tunapokeana. Akasema bwana sijaiona, mambo mengi. Akasema basi nakutumia, nipe WhatsApp yako. Nikamrushia, ninayo document kwenye simu yangu naweza kuonyesha hapa.
Ameisoma.
Na ameisoma. Si ndio? Sasa swala la kutofanyia kazi au barua kama ilifika, barua ilifika. Na ile niliyopeleka ya kawaida hajafika mezani kwake, nimeipeleka kwa ushahidi wa simu kwenye WhatsApp yake na akasoma na akanijibu. Tukimaliza kipindi nitakuonyesha hapa kwamba nimeiona kaka. Sasa unategemea nifanye nini?
Ni muda gani leo umepita?
Tarehe 7 Mei.
Karibu tarehe 7 mwezi wa 5, tarehe 11 wamepokea mwezi wa 5 mpaka leo.
Tuseme ni mwezi na kitu.
TFF niliwapa nakala, wamegonga, wameiona. Baraza la michezo niliwapelekea. Kwa swala hili halina siri kwa sababu ni la umma. Umeelewa? Hata hizi barua nilipeleka FIFA, nimewapa nakala CAF, nimewapa nakala TFF. Sipeleki kwamba labda tunavamiana, liko openly. Watu wenye busara zao waliweke kichwani, walifanyie kazi, lakini hawajaona. Sasa mimi nasema Kidawa asituombe wadau kwamba kutatokea jambo. Anatakiwa aambie kamati yake ya utekelezaji, jamani lipo jambo. Kwa hiyo wasipoliona wao jambo, na hawa walioko kule nje hawataliona jambo.
Bana Mzee Bulembo bana, tutakushukuru sana. Lakini pia nikupongeze kwa timu yako Biashara Mara, inafanya vizuri.
Nashukuru tunatafuta nafasi ya nne.
Natafuta nafasi ya ndege.
Ya nne tunataka kupanda ndege angalau kwenda nje kidogo.
Ndege mtaweza kwenda kimataifa? Maana kuna gharama zake.
Usichezee Mara. Mara una mambo. Mara kuna tunayo Serengeti, tunao wafadhili wengi, tutajikamua. Sisi tunataka kuweka historia ya Mara. Mara unajua ina kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere. Kwa hiyo kuna vitu lazima vibaki kule.
Yeah.
Unajua ninapozungumzia Biashara Mara, samahani kidogo kija, tunamkumbuka sasa Mzee Bulembo kipindi hicho yuko farm. Football Association of Mara. Ndio bana nikasema nigusie kidogo na Biashara Mara.
Mara.
Walikuwa na timu nyingi sana, polisi,
Tanapa ile Duma ya Serengeti, ya maji Mara.
Tanapa, Duma, sio vitu gani. Pakulikuwa na DDH Bunda pale. Ya, ni kweli kabisa. Kija.
Okay, sasa tuende bungeni kidogo. Umekuwa mbunge kwa zaidi ya miaka 4, yani kwa maana miaka 4 na miezi kadhaa, ukiteuliwa na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Lakini katika kipindi ulichokuwa bungeni, unadhani bajeti ambazo zimekuwa zikipitishwa kwenye wizara husika inayohusika na michezo, Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo, inakwenda kutafsiri maendeleo ya michezo Tanzania?
Ni swali zuri lakini la kitaaluma sana. Mimi kama wakati ule mbunge wa CCM ni jukumu langu kuunga bajeti inayoletwa bungeni. Lakini kuna kitu wamekifanya juzi. Nimeona wakifanya juzi kwenye bajeti hii kwamba zamani kulikuwa na ile bahati nasibu ya taifa. Kwenye bahati nasibu ya taifa kulikuwa naweka hela kusaidia timu ya taifa kwa sababu bajeti ilikuwa haitoshi. Zamani sikumbuki vizuri, nimesema kwenye bajeti kuna kitu wamekitengeneza kama mfuko wa michezo ambao ile fungu litakuwa linaenda kule. Kwa ujumla bajeti haitoshi. Bajeti haitoshi kwa sababu zifuatazo. Mtani ule anaongelea mpira, siongelee netball, siongelee, lakini mimi zaidi najikita kwenye football zaidi. Wenzetu kwa nini wanafanya vizuri? Wanakaa kambini muda mrefu. Wanafanya friendly match nyingi za nchi za nje, kwenda kucheza mataifa ya nje. Kwa hiyo siku naambia kuna mapambano, timu inakuwa imeshafanya nini? Imeshaimarika. Timu yetu michezo haiendi vizuri ni kwa sababu serikali haijajikita moja kwa moja kwenye michezo. Kwamba ile budget inayopewa mle mle kuna utamaduni, mle mle kuna sanaa, mle mle kuna nini, lakini specific tungesema kwamba leo hii timu ya wanawake Tanzania ilifanya vizuri zaidi ya football, si ndio bwana, kuliko hata timu ya wanaume. Kwamba tunataka kuziandaa hizi timu zetu mbili za wanawake Na wanaume.
Mm.
Lazima kuwe na pesa. Mpira ni pesa.
Mm.
Leo unaona Simba anacheza vizuri eh? Samahani kwa kutaja Simba, kwa sababu kuna pesa pale.
Ndio.
Unaona bwana?
Mm.
Baada ya pesa kuwepo ndo kitu kinafanya nini? Kinaenda. Kwa hiyo mchezo bajeti ile nasema naweza kusema inatosha kutokana na ceiling ya serikali.
Kinaenda.
Ndio.
Mm.
Lakini lazima tuwe na vyanzo vingine vinavyosupport wizara, si ndio bwana?
Mm.
Ili iweze kutengeneza program zake vizuri.
Mm.
Lakini katika hili mwisho nisiondoke kabla ya kumlaumu mtu mmoja anaitwa msajili wa michezo.
Mhm.
Msajili wa michezo kelele zetu tunazopiga na anapitisha katiba ya hivi vilabu na TFF.
Mm.
Anavunjaje katiba ya nchi kwa yale yasikubalika ndani ya katiba, anaruhusu kwenye vilabu?
Mm.
Mfano leo vilabu vimeanza kutaka viongozi wa kuongoza vilabu wawe na degree.
Mm.
Unajiuliza, hey, yeah, kuna vilabu vimeweka degree tayari.
Vilabu.
Simba ameweka degree pale. Sasa unajiuliza degree inatoka wapi? Wasomi hawa kina Ali Mayai tunao wangapi wenye degree? Waliocheza huu mpira akina Sunday Manara wangapi wamepata hiyo degree?
Mm.
Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba bado tunamlaumu ofisi ya msajili wa vilabu ambayo iko chini ya waziri kwamba kazi zake anavyozifanya sio. Na mimi naiomba ile wizara, sisi wengine ni wastaafu, tumeambiwa tusipige kelele sana, lakini unapopiga kelele na uipige kweli kwamba watupe macho huku kwamba hili taifa tunakotaka kwenda
Mm.
Mm.
kwenye michezo hatuko salama. Wakirelax kwamba pako salama, siku ya mwisho ndio watajiona wao kwamba hawako salama. Maana wataulizwa, likatengenezwa jambo likaleta madhara kwenye nchi, wataanza kujieleza wao.
Mm.
Mm.
PJ, nadhani
Kuna vitu vingine bana mimi nashindwa kuviuliza hapa kwa sababu unajua tunatazama na macho ya wengi sana, lakini tunavyozungumzia TFF ni kwa sababu tu kwamba anyway tunaheshimiana, lakini anyway tuendelee tu bana na vitu vingine.
ni kwa faida ya umma au sasa tuendelea nini? Mimi nimemaliza.
Kuna vitu vingi sana vya kuzungumza, lakini Brother Bulembo, hebu zungumza na umma kidogo kuhusiana na mustakabali wa soka la Tanzania kwa ujumla.
Ndio tunahitimisha na hiyo.
Tuhitimishe.
Soka limekosa utamu. Mpira unachezwa Jumatatu, unachezwa Jumanne, unachezwa Alhamisi. Utamu unapungua viwanjani.
Mm.
Na utamu hata kule mikoani unawekwa na hizi timu zetu kubwa, Simba, Yanga, Mtibwa, nani, si ndio bwana? Azam akienda. Lakini kuna program fulani wanaitandaa ambayo iko kwenye TFF sio nzuri. Kuna kushusha timu.
Asante.
Unashusha timu 6 ligi kuu. Unashusha timu 6 daraja la kwanza. Unashusha timu 6 daraja la pili. Ndugu zangu, anachosema mimi kuhusu Farm Mara, mimi kwangu kwenye mpira ilikuwa wachezaji wanakula kwanza nyumbani kwangu, sio wanakula nini. Kuiandaa timu kutoka chini kuileta juu ni safari ndefu sana.
Sana.
Na ukiwashusha wale, unamchukua yule wa ligi kuu acheze na daraja la kwanza, tuonane watapanda.
Mm.
Unamchukua alikuwa daraja la pili acheze na daraja la pili, tuone. Hapana. Ilitakiwa timu 6 zikishuka zishuke.
Mm.
Hawa waliocheza kwenye first division kama mnataka kupandisha wapande.
Yes, changamoto mpya.
Waliocheza kule daraja la pili waende, hawa nao waende kufanya nini?
Yeah.
Kujifunza.
Ndio.
Lakini unamchukua mtu hapo unamshusha hapa, kesho unamrudisha hapo. Kuna sintofahamu nyingi.
Mm.
Mpira nimesema kuna TFF kuna vitu wamefanya vizuri, si ndio? Lakini upangaji wa ligi, waamuzi, ligi yetu haiwi tamu.
Mm.
Lakini ninachosema kuna timu leo ikishuka mzee haiwezi kupanda mpaka dunia nyingine igeuke, kwa sababu mazingira walioyaweka. Kwa nini mnashusha 6? Si mngeshusha 2 au 3 mkapandisha 2 3?
Mm. Mm.
Hiyo ligi ikaenda mdhamini mkamwambia tunakwenda hivi kwa ajili ya kuweka amani.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kuna mikoa hapa itakuwa na timu 10, kuna mikoa mingine katika nchi haitakuwa na mpira.
Mm.
Na target ya mpira sio kurundika timu sehemu moja, ni kupeleka katika kila mkoa angalau kuwepo na hamasa ya michezo.
Sahihi kabisa. Moja ni kuspread. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo siku nyingine Mungu akipenda tuongelee mpira, lakini kuna tabu kidogo ndani pale, kuna tabu.
Mm.
Haya, anasema nimeelewa sana somo la mzee Bulembo, lakini pia huko Zanzibar hakuna wagombea kutokea huko wanakuja kugombea TFF. Ushauri wangu ili Zanzibar ishiriki vema, ifute shirikisho lake ZFA, tubaki na TFF, hapo ndipo tutaenda sawa. Ushauri wake yeye mtazamaji wetu. Anasema anaitwa Abubakar Shomvi wa Goba Uzaramuni. Kiukweli mzee Bulembo nimemuelewa sana. Kama FIFA ndo wanaongoza dunia nzima, hawana kigezo cha degree. Wewe Tanzania ni nani?
Mm.
Yeye kasema.
Kweli. Mm.
Anasema kwani Karia anaogopa nini kufanya marekebisho?
Kama anajiamini aruhusu mchakato wa marekebisho. Kiongozi shupavu hupimwa kwa kujiamini kwake. Anaitwa John. Na ya mwisho hii hapa anasema Salum Ali kutokea Mtwara amemsikiliza sana mzee Bulembo, ameongea vitu vya ukweli sana kuhusu TFF. Kuna tusipokuwa makini kufanyia kazi haya anayoongea mzee Bulembo, soka letu litabaki kwenye maneno matupu. Ndivyo ambavyo tunahitimisha mazungumzo na Alhaj Abdalla Bulembo, mwanasiasa na mwanasoka vile vile, na tumekuwa tukizungumzia siasa kidogo, lakini tumejikita zaidi kwenye soka na mengi ameweza kuyazungumza kuhusiana na maoni na mtazamo wake kuhusiana na uchaguzi wa TFF, kikwazo anachokiona yeye kiko wapi na nini ambacho tunatakiwa kukifanya. Basi tukushukuru na kufikia hapa ndio tumehitimisha mazungumzo yetu. Shukrani sana mzee Bulembo. Asante sana kwa kuja, asante sana kwa muda wako.
Nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Asante sana, nashukuru sana.
Hongera kwa binti yako.
Asante. Asante sana.
Nikutakie siku njema. Lakini mtazamaji, asante kwa kutazama. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea tunakuja na James Tulpa Tulpa atahitimisha pamoja na Paul James PJ. Mimi nakuaga kwa sasa.